Mungu akulinde.
Asante mwanangu. Ukiwa hivyo utakuwa mtoto bora sana. Sawa mwanangu eh? Haya,
Dede, unajua nimekuita huku kwa sababu gani? Na kuona sana na tamaa ya madaraka. Ukiendelea na tamaa yako ya madaraka, nitakupoteza.
Mwanzo alikuwa kaka mzuri, lakini toka machifu ameanza kutuongelea umekuwa na tabia mbaya. Siwazi madaraka.
Sasa umekuwa, unaweza kuondoka.
Asante kaka Ndoli.
Tripu hii, tripu hii.
Nakujua vizuri. Nakujua vizuri Baba Ndoli, wewe ni ndugu yangu. Huu ujio wako uliokuja, najua kabisa hizi ni chokochoko umezianzisha baina yangu na wewe. Mdomo wako unarefusha, unarudisha ndani, unarefusha, unarudisha ndani. Baba Ndoli, nataka nikwambie kitu kimoja. Sitaki chokochoko na familia yangu katika kijiji chetu cha Kidagaa. Wewe umesikia lini uchaguzi umetangazwa kijiji chetu? Umesikia lini watoto wetu wawili kati ya Dede na Ndoli wanatakiwa viongozi? Kama tawala yetu ya kichifu ingesema watoto wetu wawili kati ya wakwako na wakwangu kuna uchaguzi, ungesikia. Watoto wenyewe bado wadogo hawa. Sitaki chokochoko na familia yangu, sitaki chokochoko na mwanangu Dede. Dede wangu niachie mwenyewe.
Ah, mimi ninachokiona sasa unataka nipandishe ndoli. Eh? Yaani unataka sasa ninyanyue ndoli yangu ilipo na niilete. Eh bwana, sikiliza bwana, sawa? Mimi niko pale pale. Unanifahamu vizuri. Mimi sio mtu mzuri.
Nakujua vizuri wewe sio mtu mzuri.
Wewe kuna habari za uchaguzi zimeendelea chini kwa chini, alafu wewe unaniambia eti ndo kwanza unaleta habari, ndo kwanza unaleta habari eh?
Kwa sababu viti vina masharti na viti vinataka watu wenye upeo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ukijua na ukifahamu. Mwanangu, Dede wangu, kipenzi changu cha moyo, hana shida na madaraka, hana shida na utawala wa kichifu. Hilo lizingatie. Lakini lazima utambue kitu kimoja. Kama wazee wa kichifu wakikaa chini wakapendekeza mwanangu anatakiwa awe chifu wa kijiji chetu cha Kidagaa, mwanangu lazima awe chifu, kwa sababu akichaguliwa na mizimu kuwa kiongozi mwanangu na wazee wa kijiji chetu, niko lazima mwanangu kumsimamisha kuwa kiongozi.
Usijidanganye. Mizimu mimi ndo naipanga, na katika kijiji chetu mimi ndio ninayesimamia mizimu yote.
Nalijua hilo.
Sasa mzimu gani ambaye wewe utasema mzimu ukufate na useme kwamba eti sijui mwanao Dede ndio aongoze? Mzimu wa bondeni pale eh? Kwa Bibi Chiku, sawa eh? Mizimu yote naiongoza mimi. Mzimu wa kwa Bibi Koku kule bondeni mimi ndio nauongoza. Mzimu wa kina Nyasa kule bondeni mimi ndio naulinda. Sasa wewe unataka kuniambia kitu gani mpaka nikakuelewa? Raundi hii mwanangu mimi ndo anakuwa chifu. Litakukuta jambo.
Nakuomba nisikilize. Kama ulivyokuja kwenye mji wangu taratibu, naomba ndivyo hivyo hivyo. Inua miguu yako, ubebe mwili wako, naomba utoke kwangu.
Naondoka. Mimi naondoka.
Na pia sitaki chokochoko na wanangu.
Usinitishe. Usinitishe. Naondoka kwako, lakini usinitishe. Wewe ni ndugu yangu. Ukikosea au ukiteleza na ukibisha kitu ambacho mimi ninachokitaka, Unanijuaga. Mimi naenda.
Baba Ndoli we nenda.
Ukweli utabaki kuwa ukweli.
Baba Ndoli we nenda. Shida yako ndio hiyo tu ndugu yangu. Mji wangu wenyewe, familia yangu wenyewe unanitisha.